Everybody on your feet.
Wewe Bwana.
Kila mmoja kwa miguu yake. Baba, tunakushukuru. Tunalihimidi jina lako Yesu. Wewe ni mwaminifu, mwana wa Mungu uliye hai. Nakushukuru Bwana wa majeshi. Nasema Bwana ni asante. Lihimidiwe jina lako Bwana. Yesu, nisisimame bali usimame. Nisinene bali unene. Nisionekane bali Yesu uonekane. Isiwe ni mimi bali mimi ni chombo chako. Kwani Bwana umenijalia neema. Si kwamba mimi ni bora zaidi ya wengine, ila tu neema yako imenijalia. Nabii wako nisimame. Umati huu hujakuja kwangu, umati huu umekuja kwako Bwana. Ni ombi langu Yesu Jehova, nashuka chini, uinuliwe mwana wa Mungu uliye hai. Na kuomba Yesu unijalie neema. Jalala mahado zadia. In the name of the Father and the Son, the Holy Spirit, I pray. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Wangapi wako tayari kurejeshewa?
Hallelujah.
Sijawaelewa. Twende hivi. Haibo. Wapi vigelegele? Mama mdogo jamani. Vigelegele tena. Sisiki.
Hey.
Twende Jack. Wapi vigelegele tena?
Hey.
Yesu wangu. Rudia tena, sikusikii. My team, twende. Mimi ninapoimba wimbo nasikia kuna watu hapa, watu 52 hapa wanarejeshewa. Sijaelewa. Yeah! Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema hiyo pati tu peke yake. Hebu rudia tena.
Nasikia,
Inua sauti. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema njoo kwangu. Rudia tena jamani. Nasikia kuitwa na sauti yake. Thank you Jesus. Yeah. Yaliyochukuliwa na mwovu. Oh my God. Nasi
nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu.
hii
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema ati nini?
kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Yeah. Nikurejeshe, Nikurejeshe.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Sisikii. Nifanyeje? Thank you, Jesus.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Nikureje.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Weka mikono yako miwili, sema nikureje. Walio tayari.
nikurejeshe.
Yesu wa milele. Ona sasa, ona, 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 ona.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
Nikureje.
nikurejeshe,
Haibo.
nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Yeah! Nikureje.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
Twende. I, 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 I. Yes. Wapi wa mama wenye nduru safi? Nikureje.
nikurejeshe,
Nikurejeshe.
nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Nikureje.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Haya, Jose, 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 Jose. Lakini kuna watu wako tayari kurudishiwa hapa. Sijaelewa kama kuna watu wako tayari kurejeshewa. Baba, uko tayari kurejeshewa? Kabisa. Ndiyo, ipokea.
Hallelujah.
Gusa mwenzako kwa niaba yangu, mwambie unarejeshewa.
Unarejeshewa.
Twende. Twende. Wewe. Hiyo inakimbia sana. Hapo sawa. Twende. Abudiwa Bwana, tukuka Bwana, abudiwa Baba, tukuka milele.
Heshimika Bwana, tukuka milele.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine awezaye tenda.
Ati nini? Unarudishia watu miaka yao iliyopotea.
Unarudishia watu miaka yao waliyopoteza, unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige.
Unarudishia
Ulimrudishia Ayubu miaka yake aliyopoteza,
mali yake, watoto wake wote Bwana ulirudisha. Tena maradufu Bwana ulirudisha. Na
Najua nitarudishiwa miaka yangu, nitarudishiwa iliyoliwa na nzige, nitarudisha.
miaka Are you ready?
Hey, yeah.
Miaka yote iliyoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
miaka yote iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
kazi zako zilizoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
familia iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
biashara vilivyoliwa na nzige, yeah.
Narudisha, narudisha,
Ofisi yako iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
umaarufu wako ulioliwa na nzige, yeah.
Narudisha, narudisha,
Mchumba wako aliyoliwa na nzige.
narudisha kwa jina la Yesu.
Twende. Wewe, what do you say?
Narudisha kwa jina la Yesu.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Sema.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Sikusikii.
Narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha kwa jina la Yesu.
Haya, ngoja usikie sauti ya kike hapa yenyewe sasa. Kuja. Huyu mtoto wangu bwana anachomoa sauti kama yani. Haya, twende.
Miaka yangu iliyoliwa na nzige.
Narudisha, narudisha,
Miaka yangu iliyoliwa na nzige.
narudisha kwa jina la Yesu.
Maombi yangu niliyopoteza kule.
Narudisha,
Kwa jina la Yesu.
Mchumba wangu aliyepotea kule.
narudisha kwa jina la Yesu.
Hey, narudisha, narudisha.
Narudisha, narudisha.
Kwa jina la Yesu.
Hey, narudisha, narudisha.
We! Narudisha kwa jina.
Jina la Yesu.
Twende.
Hey, narudisha, narudisha.
Narudisha, narudisha. Everybody twende we. Narudisha, narudisha.
Narudisha,
Narudisha
Wewe wacha ungwana, twende. Narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Twende. Narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Twende. Narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Ngoja, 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 ngoja. Mungu wangu, Mungu wangu. Yeyote ambaye hataruka usimrudishiwe. Nimekoma kama nabii wako. Yoyote ambaye ni muungwana kwenye ibada hii, kama mzee wangu wa heshima namna hii anaweza ruka, na hakuna mtu ako na kilo kama ya kwake na anaruka. Wewe usiyeruka, Mungu asikurudishie kwa jina. Chige. Chige. 1 2 3. Narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Yesu narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Yesu narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Baba narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Hai narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Oh, narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Eh, narudisha, narudisha.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Pigia. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninapokea kurejeshewa vyote nilivyopoteza, kila kitu kuanzia ya mwanzo mpaka ya mwisho narejesha.
Bwana Yesu, ninapokea kurejeshewa vyote nilivyopoteza, kila kitu kuanzia mpaka ya mwisho narejesha. Hallelujah.
Have a seat in the presence of your Maker. Thank you so much. Praise the living God.
Amen.
Greet your neighbor, tell your neighbor, neighbor,
Neighbor,
you're wonderfully, fearfully made in Christ.
you are wonderful, fearfully made In Christ.
Tell your neighbor, neighbor, I love you.
Neighbor, I love you.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, are you there?
Neighbor, Yes.
We, kijana, are you there? Mko pale? Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Apostle, nenda ukae ndio ongee na mzee wangu pale. Mungu aliye mbinguni anakutambua, siku moja atakuonyeshea Sema, ni mtu wa maana
baraka. katika dunia, Hata kama wengine wanakudharau,
Tiki. Mungu aliye mbinguni
anakutambua.
Yego maana
Siku moja atakuonyeshea baraka.
We ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Ipo siku atakunyeshea baraka.
Sema
Wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau.
sielewi. Ipo
Mungu aliye mbinguni amekuchagua, siku moja atakunyeshea baraka.
Mimi ni mtu wa maana, mimi niliapa, hata kama wengi walinidharau, Mungu aliye mbinguni alinichagua, siku moja kunyeshea baraka.
Ya baraka.
Sema
Wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau.
Jipende wewe,
Mungu aliye mbinguni amekuchagua, siku moja atakunyeshea baraka.
siku we
Mimi ni mtu wa maana.
Tazama. Thank you Jesus. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Jamani, endeni mkae, mnaweza na. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Shimanzi, ninakuomba mtu yote asitoke nje, watu wakae wasikilize neno la Bwana. Ninawakaribisha nyote mliofika katika ibada hii. Mungu awabariki. Ninamaanisha kenye nasema Mungu wangu awabariki. Wanaozipokea wako wapi? Si ni Mungu awabariki. Amen. Ninaomba nitambue uwepo wa ndugu yangu, rafiki yangu, baba yangu hapa mpendwa ambaye ameweza kunitembelea tena. Je, mnamkumbuka lakini?
Yes.
Wangapi wanamkumbuka? Hebu niulize, wangapi wanamuombea mema? Wanaomuombea mema. Sawa, shukisha. Wanaomuombea mabaya? Hawapo hapa. Walikufa kitambo. So babangu, mimi naomba tu daktari uje usalimie ukumbi wa Bwana. Tunakupenda na tunakuheshimu. Wewe ni mtu wa maana sana, na Mungu wako tunampenda na tunaenda mbali. Wa makofi ya daktari mahali hapa katika jina la Yesu. Karibu sana. God bless you daddy. Please.
Praise the Lord. My name is Dr. Christopher Chumba. Mimi ni rafiki sana wa karibu wa Prophet Samuel Musikura. Yeye ni kama ndugu yangu, nampenda yeye sana na ninampenda nyinyi sana. Hii ni siku ya pili mimi nikuja hapa PPHC na I'm one of you. And
One of you. I'm one of you. Baba, kwani waliohudhuria ibada hii ni wachawi?
I told you one time at some point in my life I will join PPHC fully. Thank you very much. Nawapenda sana. Ile kitu Prophet alisema about giving. Giving is very, very important because even if you pray for that 40 days without giving, you will not be given any reward. There must be a combination of four factors for your prayers to be answered. One is faith. Two is reading the word, that is citing the promises that God has given. Three, praying continuously or earnestly. And four, giving. And the reason why Samuel, the reason why the book of James says you pray and you don't receive because you pray in a miss. In a miss means that whatever you pray, you want that prayer to benefit you, but you don't want that prayer to benefit the kingdom of God. And that is why as Anna was answered her prayer when she said that if you give me the child, I will give this child to go and work in the church. So every time you pray, you give a promise to God and you give a oath that if this prayer is answered, this is what is going to do. You are going to do to the kingdom of God, and your prayer will be answered. Thank you very much. I love you, and I will still come every other time I feel like I should come. Thank you.
Wow. God bless you, Papa. We love you. Asante sana. Asante sana. Have a seat. Praise the living God.
That one day, one time, he's becoming fully a member of PPHC. I won't tell you who he is and what he does and his work, but know that we are very honored to have such a person in this house of God. He's a very senior man in this country and we love him so much. Mungu akubariki na akutende wema. Amen. Amen. Daddy, if I may ask, how many degrees do you have? 5 degrees. Masters, PhDs. Please, what are you doing? Wait, switch on. Oh my God. Apostle, who bewitched you? Galatians chapter.
With a lot of humility, Prophet, has asked it. It was out of my own interest to pursue studies, but I'm blessed with 5 degrees, 1 diploma, and 1 postgraduate diploma. I have got 3 master's degrees, a PhD, and a bachelor's degree.